Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati mchezaji Bernard Morrison akiwa kifungoni baada ya kufungiwa michezo mitatu na TFF baada ya kuvua nguo katika mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo ilikuwa furaha kubwa kwa Simba kushinda kombe hilo la Azam Sports Federation Cup. Leo Simba Sports Club na mashabiki wao wanarejea kwenye presha kwa nyota wao Morrison kuhukumiwa na mahakama ya kimichezo ya CAS, hii ikiwa ni ile kesi iliyofunguliwa na Dar es Salaam Young Africans ikidai kuwa walikuwa na mkataba na Bernard Morrison. Awali kesi hiyo ilisikilizwa na hukumu kutajwa kuwa itatolewa na majaji ndani ya siku kati ya 14 na 24 mwezi huu. Hivyo mbivu na mbichi leo zitafahamika. Yanga walimshtaki CAS Morrison wakidai bado ni mchezaji wao halali, huku Morrison akidai kuwa hana mkataba na Yanga na kuongeza kuwa mkataba huo Yanga waliforge saini yake. Tusubiri hukumu ya kesi hiyo ambayo Yanga wanadai Simba walimrubuni Morrison na kutoa kunako mitaa ya Msimbazi. Wakati huo huo, hadi sasa Simba Sports Club wanaonekana kuwa katika presha kubwa, kwani makosa yanaendelea kuonekana huko Msimbazi. Hadi sasa wanalalamikiwa na Kagera Sugar kuwa walimsajili Yusuf Mhilu akiwa bado na mkataba wa mwaka mmoja. Hivyo inaashiria kuwa huenda ni kweli Simba Sports Club walimsajili ama walimrubuni Morrison akiwa bado na mkataba na Dar es Salaam Young Africans. Basi tusubiri hukumu ya CAS na baadaye tusikilize mamlaka ya soka la Tanzania itaamua nini kwa Mhilu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.